Msodakta mpenzi mtazamaji, natumai kwamba Jumamosi yako inakuendea vema hii leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2025. Hujambo, niko hapa kukupa taarifa za TV47 ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Yaliyomo kwenye TV47 WIKENDI. Wafuasi wa Rais William Ruto waongeza juhudi za kampeni za kumchagua tena. Viongozi wa upinzani waahidi kuzungumza kwa sauti moja kufuatia mkutano kati ya Rais William Ruto na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi. Na viongozi wachangia mjadala kuhusu zoezi la kuajiri polisi linaloendelea, wakipendekeza hatua za ufuatiliaji katika zoezi hilo. Naam, mtazamaji, jiunge nami nikupe taarifa za TV47 WIKENDI, na shukrani za dhati kwa kuchagua runinga TV47 kukutaarifu. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi. Karibu sana. Viongozi serikalini wametoa wito kwa wahadhiri kusitisha mgomo na kurudi kazini, huku wakizungumza na serikali ama mazungumzo ya serikali yakiendelea. Waziri wa Utalii Rebecca Miano amehimiza wahadhiri kuzingatia maisha ya baadaye ya wanafunzi walioathirika na mgomo huo. Wakati huo huo, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amewataka Wakenya kuendelea kujisajili kwenye bima ya afya ya SHA. Haya yalisemwa wakati wa mkutano wa jamii mashinani kaunti ya Nyandarua uliokutanisha viongozi wa Mlima Kenya.
Ningetaka kuhimiza hao walimu wajikakamue, hata kama mazungumzo yanaendelea, wakubali kurudi kufundisha watoto, waangalie ile picha kubwa zaidi, ni kuwa tunataka watoto wetu waendelee na elimu yao bila kusimamishwa, lakini pia tuna hakika kuwa hayo mazungumzo yaendelea vizuri.
Wewe mwenyewe kwanza jichunge hapo nyumbani, mambo ya prevention. Lakini ile ugonjwa ikipita kiasi, uone sasa hauwezi ukaponea pale nyumbani, labda matunda haifanyi kazi, hapo sasa lazima ukuwe na insurance. Unachukua ile insurance inaitwa SHA, kwa sababu Jamhuri ya Kenya, serikali ya Kenya, tunasema kila Mkenya lazima ashughulikiwe maneno ya afya.
Na kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi sasa wametoa wito kwa idara ya polisi ya kitaifa pamoja na tume ya huduma za polisi kupunguza kiwango cha kuhitimu kwa Wakenya wanaotoka maeneo kame ili kuwawezesha kujiunga na jeshi la polisi. Wakizungumza katika hafla ya urejeo wa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya polisi Amani Yuda Komora, wamesema jamii za maeneo kame zimekuwa zikitengwa kwa muda mrefu katika ajira za kitaifa hususan jeshi la polisi. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameapa kutatua mzozo baina ya tume ya polisi na inspekta jenerali wa polisi ili kuharakisha zoezi la usajili wa makurutu wapya.
Wakenya waliniambia kwamba tulete chini kidogo ile qualification ya wale ambao wanapelekwa kufanya polisi kwa sehemu hii, na ni ukweli kwamba affirmative action lazima itumiwe kwa sehemu ambazo ziko marginalized, ndio tupate vijana wa sehemu hii. Na sio hiyo peke yake, pia commission pamoja na National Police Service tumeambia waende extra mile, waangalie ile jamii ndogo ndogo hawana mtu kwa polisi ambao hawajaandikwa, wapewe pia nafasi ya kuandikwa directly, kusema leteni kabila hii, leteni kabila hii ndogo, hii kabila hii ndogo, mpaka Kenya National Police Service na National Public Service ya Kenya ilete wa Kenya pamoja, because it's our responsibility to make sure that we bring Kenyans together. And the IG aliambiwa pia, na hiyo ndio tunaenda kufanya kwa promotions ya police. Pia angalia watu wa kutoka jamii kama hii ya Tana River, ndogo ndogo waende juu, mwingine akuwe county police commander, mwingine akuwe regional police commander.
Leo hii tunakuomba kitu ambaye itakuwa mstari ya kwanza ni wewe kuhakikisha ya kwamba umeimprove welfare ya polisi.
Ndio maisha ya polisi pia ibadilike. Mimi nakuomba kabisa ushikilie hapo, uweze kuimprove welfare ya polisi, umake sure polisi wamekuwa friendly kwa watu, ndio tuishi kama watu ambaye wanapendana. Ya tatu, nimesikiza kijana ule ambaye ni majority leader wa ODM akizungumza akisema uteremshe ile entry point to D minus. Mimi nakuomba toa iwe elimu katika watu wa polisi kabisa, kwa sababu kuna marginalization na wafugaji wetu wengi hawana elimu, hawajaenda shule na ni watu ambaye ni very clever. Mkishatatua hii kaswende iko ambaye kuhusu nani ata recruit, mimi nakuomba utoe hiyo requirement ya education, chukua vijana hata wale hawajai kusoma, weka hao wawe mapolisi.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ni kwamba idadi ya wanaovuta sigara duniani inaendelea kupungua, wakati wanawake wakiwa mstari wa mbele katika kampeni za kuacha uvutaji. Hivi vyote pamoja, taarifa inaonyesha kuwa mmoja kati ya vijana watano bado wanavuta tubako na mamilioni wanajihusisha na sigara za kisasa. Elizabeth Atieno ana maelezo zaidi.
Ripoti ya hivi punde kutoka Shirika la Afya Duniani inaonyesha kuwa idadi ya watu wanaovuta tobako ulimwenguni imepungua kutoka bilioni 1.3 mwaka 2000 mpaka watu bilioni 1.2 mwaka 2024. Wanawake wamesemekana kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kusitisha matumizi ya tobako, ambapo idadi ya wanawake wanaovuta tobako imepungua kutoka milioni 277 mwaka 2010 mpaka milioni 206 mwaka 2024. Ila kati ya kila watu watano wanaovuta tobako, wanne ni wanaume.
The WHO projects that NCD-related deaths in the country will rise to 1 in every 2 deaths by 2030.
Jambo la kutamausha zaidi ni kuwa watu milioni 100 wanavuta sigara za kisasa, ambapo watoto milioni 15 walio kati ya umri wa miaka 13 na 15 pamoja na vijana milioni 86 hususan kutoka mataifa yaliyostawi wanavuta sigara za kisasa. Kufikia sasa asilimia 8.5 ya vijana humu nchini wanavuta tobako, huku asilimia 12 wakisemekana kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Vilevile asilimia 24 ya watu wanasemekana kuvuta moshi wa sigara wanapokuwa nyumbani na asilimia 44 wakivuta moshi huo wakiwa sehemu za kazi, hali ambayo inahatarisha afya ya Wakenya.
The anti-narcotic team of the DCI, they have confirmed to me in writing that this substance contains dangerous drugs, not what the importer is saying.
46% of patients in treatment for chronic respiratory diseases, cardiovascular diseases, diabetes and cancers had a history of tobacco use. Alarmingly, it reveals that 12,000 Kenyans die from tobacco smoking annually.
Asilimia 37 ya watu kutoka bara la Asia Kusini wanasemekana kuvuta sigara, huku asilimia 9.5 pekee ya wakazi wa bara la Afrika wakiathirika.
Every year we increase tax on these harmful products, but it's not helping much.
Shirika la Afya Duniani limetoa wito kwa mataifa kukaza kamba ili kudhibiti matumizi ya tobako kwa kusitisha mauzo ya bidhaa hizo na kuongeza ushuru unaotozwa kwa bidhaa za tobako. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba serikali imetakiwa kuchukua hatua muhimu kudhibiti ukataji miti bila idhini na kulinda misitu pamoja na maeneo ya mito nchini. Wito huo umetolewa na seneta wa Murang'a Joe Nyutu ambaye aliongoza zoezi la upandaji miti katika shule mbalimbali za kaunti ya Murang'a, akisema kuwa uharibifu unaoendelea wa misitu unaweza kuongeza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwandishi wetu Robert Gakure ana taarifa hiyo kikamilifu.
Zoezi la upandaji miti lililoandaliwa na Joe Nyutu Foundation lilizinduliwa katika uwanja wa Gakarara, eneo bunge la Kandara, ambapo seneta wa Murang'a Joe Nyutu alitoa wito kwa Wizara ya Mazingira kuimarisha juhudi za kuhifadhi misitu, Akionya kuwa uharibifu unaoendelea wa misitu unaweza kuongeza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We have even had reports of deforestation actually in Karura Forest. We have had reports of some constructions happening in Karura and I think recently in Ngong Forest, and we must call out on government. The government must continue taking care of the environment. The government must not participate in bringing down or cutting down our trees or doing deforestation.
Nyutu alisisitiza umuhimu wa kutekeleza sheria za mazingira ipasavyo, akisema kuwa kulinda misitu ni muhimu katika kuhifadhi vyanzo vya maji na kudumisha kilimo ambacho mamilioni ya Wakenya wanategemea.
The government should actually always speak about afforestation. But for the ordinary mwananchi like me and you, we want to say that every time you cut a tree, just like the late Daniel Moi had said, make sure. Daniel Moi said, plant two.
Wadau wa mazingira waliojiunga na zoezi hilo waliwataka Wakenya kufanya upandaji miti kuwa shughuli endelevu badala ya kusubiri matukio ya kila mwaka.
Tuko na miti aina nyingi za kupanda, tuko na miti ya mbao, tuko na miti ingine ya kivuli, tuko na miti ingine ambayo ni ya matunda, na haswa tumetilia maanani sana kwa hiyo miti ya matunda.
Miongoni mwa washirika waliohusika katika zoezi hilo ni shirika la Cape Media na chuo kikuu cha Mount Kenya.
Under Cape Media tuko na TV47, kuna Radio 47 na kuna TV47 Digital.
Mapendekezo yakifanywa ya umuhimu wa kufanya utafiti ili kubaini aina za miti zinazofaa zaidi katika maeneo yenye hali tofauti za hewa ili kuongeza kiwango cha ustahimilivu.
As a university we have done research. Ni ile mti ambayo inaweza ikasurvive in all the climatic conditions. Ni mti ambayo ukipata hata dry season utaweza kunawiri vizuri.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kana naye sana na ako
Namshukuru sana Gakure kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele ambapo siku ya mazingira ikiadhimishwa kote nchini, Justus Nyamu amechagua njia ya kipekee kuzungumzia umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kwa kutembea kutoka Kenya hadi Msumbiji kupitia Tanzania kueneza ujumbe wa kuhifadhi ndovu. Idadi ya ndovu barani Afrika imepungua kwa asilimia 77 kulinganishwa na makadirio ya hapo awali. Safari yake ya takriban kilomita 2000 inaenda sawa na kauli mbiu ya Mazingira Day mwaka huu, urejeshaji wa ardhi, kupambana na ukame na uhimilivu wa jangwa, ikitoa wito kwa ulimwengu kuchukua hatua kulinda ndovu.
Board for all those years, and I, Dr. Nyamu, I would wish you come and address these people so that we can invite our senior.
Today, a poacher can, if you are arrested with ivory, it's now 20 million or life imprisonment. I'm very happy that even the compensation was not there before. And now, somebody, if one is killed by elephant, you can be compensated to a tune of 5 million. And also the compensation for property damage, crop raiding, etc. Challenge is how to influence this. So now I am now back now to look at it. Initially it used to be KWS, but I'm happy over time we've talked about it's not just KWS, it now needs to go to the national government.
Na mtazamaji, tuendelee mbele ambapo miili ya watu watatu waliozama jana wakati wa mashindano ya boti katika sherehe za East Africa Oceans Festival eneo la Tudor Water Sports Mombasa inaendelea kusakwa na vikosi vya usalama, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Quinto Wafula. Viongozi wa eneo hilo wanatoa wito kwa familia za waathiriwa kuonyesha utulivu. Hii ni baada ya kushuhudia vurugu hapo jana na tena leo mchana. Tazama.
Ni katika fuo za Bahari Hindi eneo la Tudor Water Sports. Watu wamefurika hapa sio kujionea mashindano yaliyokuwa yakiendelea East Africa Ocean Festivals, bali kuwa na matumaini kuwa miili ya wapendwa wao itaopolewa muda wowote. Maafa yaliyotokea jana baada ya boti kwa jina Dragon Boat kuzama wakati wa mashindano, huku ikiwa imebeba watu 22, 19 wakiokolewa na kufikia sasa watatu bado hawajapatikana.
Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket. We are being rushed. Let's get back to the boat tushindane.
Kati ya waliofurika hapa ni familia ya Caleb Otieno Aliyekuwa mwana wa pekee kwao, shangazi anakiri kuwa mwanao hakuwa na ujuzi wowote wa kuogelea, yaliyotokea yakiwa pigo kuu kwao.
Mtoto aliyekufa ni mtoto wa dadangu, ni mtoto mmoja kwao peke yake. Anataka experience ya kuogelea hana. Kwa nini amekuja huku kuogelea? Kwa nini wakuweka watu wana experience waogelee?
Tukio kama hili linapotokea, tunajua hakika kuwa wananchi huwa wako katika hali tata sana. Kile kikuu mtu anaweza kufanya ni at least kuwapatia information ili iweze kuwapatia faraja.
Familia nyingine ni ya Steve Karembo mwenye umri wa miaka 24, wanalilia pakubwa pigo la kumpoteza, kwani majukumu yake kama baba yatakuwa mzigo kwa familia na sasa wanacholilia ni haki.
Yeye ndo ameacha mke wake ako na mimba, ameshamaliza miezi 9, so tulikuwa tunangoja hizi siku kadhaa tu ajifungue.
Waliokuwa katika boti iliyozama walalaumu waandalizi wa michezo hiyo kwa kutokuwa na mikakati madhubuti ya haraka ya kufanya uokozi. Isitoshe, hawakuwa na vifaa vya usalama ndani ya maji.
Kugeuza boat, still no one is coming to our rescue. Round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat tuko watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22?
Kenya Navy has never been prepared kuokoa watu wanapoanguka ndani ya maji.
Kutokana na madai ya utepetevu wa waandalizi na vitengo husika, vurugu imezuka mara kadhaa katika eneo hilo. Hapo jana jioni, vijana walivamia ambulensi hii, wakuu wa usalama na viongozi sasa wakikiri kujitolea katika kuhakikisha kuwa shughuli ya upatikanaji wa mili inazaa matunda licha ya kuwa inaweza chukua siku kadhaa.
So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi.
Hasira na wakaweza kuleta fujo na vurugu, na wengine pia wakaweza kuumizwa kidogo. Hiyo haitaleta suluhisho.
The possibility of having had the bodies either moved outwards or inwards.
Quinto Wafula, TV47.
Nam, shukrani sana Quinto kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa yake Quinto Wafula inanipa nafasi ya kuweza kuchukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na taarifa kemkem. Hivyo basi usiende mbali. Na asante sana kwa kusalia nasi. Tuendelee na taarifa ambapo siasa za muhula wa pili wa Rais William Ruto zimezidi kushamiri katika majukwaa mbalimbali kuhusu swala hilo likizua mjadala mkali kati ya viongozi. Katika hafla ya shukran ya mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Amani Yuda Kumara eneo la Tana River, Gavana Dhadho Godhana alipinga ajenda hiyo akihoji kwamba wakazi wa Tana River hawajafaidika na serikali ya sasa na kwamba Mungu ndiye hupeana kiongozi. Kauli hiyo imemfanya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kumjibu vikali kunradhi, akimtaka gavana huyo kuwajibika katika maendeleo ya kaunti yake badala ya kutoa lawama.
Juhudi za Rais William Ruto kutafuta muhula wa pili ifikapo mwaka 2027 zimeonekana kupata pingamizi katika baadhi ya maeneo ya nchi.
Tuache kujipiga kifua na mambo ya two term. Mheshimiwa, mambo ya two term. Hapa mwimbaji amesema kiongozi huchaguliwa na Mungu.
Gavana wa Tana River Dhadho Godhana akitoa matamshi makali akiweka wazi kuwa hatamuunga mkono Rais William Ruto kwa muhula mwingine, akidai kuwa serikali kuu imetenga eneo lake kimaendeleo.
Serikali ya national hapa Korea wako hapa, Italy wako hapa, mashirika yote ya dunia yako hapa. National government inajivuta kila siku, inajivuta. Tulichukua miaka mingi kuwa convince ya kwamba this is a solution. Wamekubali kubali roho, lakini hatimaye wakaleta mabati mara moja, na wameenda mpaka leo hatujaona tena. Tumebaki hapa na Korea, tumebaki hapa na Italy, tumebaki na watu wengine kutoka ulimwenguni. Serikali ya Kenya haiko sambamba na sisi.
Kauli hiyo haikupokelewa vyema na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ambaye alimjibu kwa ukali akimlaumu kwa uongozi duni katika kaunti yake.
Nikiona wewe kelele, huu wapi kelele, rais akikuja hapa kelele. My friend, let me tell you something. The reason why some areas of Kenya are underdeveloped is because of leadership. And if you want Tana River isonge mbele, wewe unge... Let me ask you, Governor, wewe ukiongea vile uliongea hapa mbele ya Prime Cabinet Secretary wetu, bila heshima yoyote yenye umempatia, akifika Nairobi anafikiria nini kuhusu uongozi wako?
Na ndio kwa sababu mimi nataka kuambia mambo ya 2027, hata msishutuke hata dakika moja. By 10 a.m. I've been around for some times. William Samoei will be your president.
Wakati huo huo, wandani wa Rais William Ruto akiongozwa na Farouk Kibet na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga walizuru kaunti ya Bungoma wakihamasisha wananchi kumuunga mkono rais kwa muhula mwingine.
Mkiona mama hapa mujue serikali ya Kenya iko hapa. Sasa hiyo wimbo ya two term, make it better, imbia Daktari William Samoei Ruto. Tuko pamoja?
Na hii nyimbo mnauza hata kwa wala wasikii. Bora unatunga nyimbo ambayo haina ukabila. Ni nyimbo tu ndio haina ukabila. Ama nyinyi hamuamini namna hiyo? Akisema ako na kitu kwa mfuko, hiyo ni ukabila kweli?
Viongozi hawa wa Kenya Kwanza walikutana pia na ukoo wa Basonje ambako walihudhuria hafla ya mwanasiasa Ryan Malulu na kumtangaza David Ndakwa kama mgombea wao wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava katika kaunti ya Bungoma. Paul Kirobi, TV47.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba vigogo wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wameapa kuwa muungano wao utaendelea kudumu, wakisema watakubali ama hawatakubali kugawanywa na Rais William Ruto. Wakizungumza katika maeneo ya makutano ya Kirikiti, viongozi hao walimshutumu Rais William Ruto kwa kutumia baadhi ya viongozi katika eneo la Mlima Kenya kujaribu kuwagawanya ama kugawanya upinzani. Walisisitiza kuwa wana umoja wao wa kudumu na kuwasuta vikali viongozi wanaojaribu kuingiza mtafaruko ndani ya muungano huu.
Huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabi. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya. Negwadwa ito.
Mundu wothe ũrahũthĩrwo na Ruto kũgayania kĩrĩma nĩ thũ itũ, nĩguo? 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 Na watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana wa Iguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili?
Tangu Kenya ijinyakulie uhuru hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Watoto wanaouawa anasema wapigwe risasi Maguru. Alisema hivyo, na sisi jana tulisema, yeye alisema watoto wapigwe risasi Maguru, na sisi nasema mko tayari kumpiga risasi? Wangapi wa tayari kupiga Ruto risasi?
Rekodi yao kubwa ambayo wameshikilia ni ya wizi. Sasa ndio kitu yao ya muhimu ya kufanya ni porojo na uongo. Kienda kwa social media sasa hao ni kulipa bloggers, kwanza uvumi, sema hivi, sijui Kalonzo ameenda wapi, oh Matiang'i ameenda wapi, yo Munya alienda wapi. Hiyo ndio kazi ya kulipa bloggers, serikali ya cyberspace ya bloggers, government by blogging, or government by bribery. Kishindikana wananchi wakiuliza maswali sana, waweke laini, wape shilingi 200 kila mtu.
Tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana.
Na mtazamaji, tuingie michezoni sasa ambapo timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars tayari imetua nchini Ivory Coast kwa ajili ya mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya mabingwa wao ama hawa Afrika. Mechi hiyo itachezwa siku ya Jumanne huku kocha mkuu Benni McCarthy akiwa na imani kwamba kikosi chake kitaibuka na ushindi dhidi ya Ivory Coast kufuatia ushindi wa Kenya dhidi ya Burundi siku ya Alhamisi. Kwa sasa Kenya inashikilia nafasi ya tatu katika kundi F ikiwa na alama 12 baada ya mechi 9, huku Ivory Coast ikiongoza kwa alama 23. Na mtazamaji, mashindano ya riadha ya Chicago Marathon toleo la 47 yanatarajiwa kufanyika kesho mjini Chicago, Marekani. Kenya itawakilishwa na wanariadha mbalimbali akiwemo Amos Kipruto na John Korir. Wakenya wengi wanaangazia macho kwa John Korir ambaye alishinda mashindano hayo mwaka uliopita kwa muda wa masaa 2 dakika 2 na sekunde 44.
Preparations has been well, and I can't complain. It's time for the examination, so I need to produce the best result. I had people in the press conference talking about the world records, but to me also I want to go near them. Yeah, and I'm not scared of anybody. This is a game. It's anybody's race.
Niko tayari kukabiliana na wanaume wenzangu hapa.
Mazoezi yangu imekuwa vizuri, nimeprepare race vizuri, na kwa hivyo naweza sema niko tayari kwa hii mbio yenye inakuja Sunday.
Zoezi imekuwa poa, so kudebut tunajua sio rahisi, so ni kwamba tu kumaliza and we hope for the best. Kila mtu amejitayarisha like kila mtu anataka kuwin.
Na kaunti ya Makueni itanufaika pakubwa katika maendeleo ya michezo ya vijana kupitia uzinduzi wa Empower Champions Talent Academy, taasisi ya kimataifa inayolenga kukuza vipaji mbalimbali vya michezo na kuhimiza uhifadhi wa mazingira. Uzinduzi huo umefanyika leo katika shule za msingi za Kwambata na Kitise kwa lengo la kuziba pengo katika ukuzaji wa vipaji kupitia programu shirikishi na miundombinu endelevu ya michezo. Kupitia akademia hii, vijana wa Makueni na maeneo mengine ya nchi wanatarajiwa kupata fursa za kimataifa katika mchezo, mafunzo na uongozi na miradi ya kijamii.
Needed something like this. We wanted to gain something, gain knowledge. Tunataka tu atupeleke tu place mbali. That's why we are putting more effort in this training.
Tumepata mipira mpya na tulikuwa na tatizo, hata tulikuwa na mipira ambayo ilikuwa katika hali duni, lakini tuko na mipira mpya na hivyo basi imetusaidia pia. Ukiangalia uwanja wetu umesafishwa, Umetolewa zile chafu zilikuwa pale, na huo uwanja saa hii tunaweza tukacheza bila tatizo.
Tusaidia kwa kina ku tap talent zenye zimekuwa hazitokee huko majuu kuonekana, ndiposa wakaweze kujulikana na tupate wachezaji wazuri katika kila nyanja za michezo.
Dream is to grade all the fields in Makueni County, start programs in all the fields in Makueni County, and that one will form the base of our academy, Empower Champions Talent Academy. Because our plan is for 10 years, but in 2 years now we'll have some groundwork starting.
Naam, mtazamaji, saa 1:28, wakati mwafaka wa kutamatisha taarifa za TV47 WIKENDI. Natumai tumeweza kukutaarifu kama ulivyotarajia. Naelewa kwamba tumekuwa na mwenzangu yule ambaye ni kwenye lugha ya ishara Catherine Simaloi, nami nimekuwa Chichi Josephine. Shukrani za dhati kwa wale wote wameweza kufanikisha taarifa za TV47 WIKENDI Jumamosi hii. Hadi wakati mwingine, ulale salama inshallah.